Katika ukingo wa bandari, Yesu ni nahodha wetu akiongoza meli. Upeo wa macho yetu twaona tu karibu, kwani tumekaribia, karibuni tutafika. Meli ina nahodha mwema sana, wasafiri tuna matumaini sana. Ndani yake shetani amejipenyesha, atunyang'anye tiketi, atupe za bandia. Meli ina nahodha mwema sana, wasafiri tuna matumaini sana. Ndani yake shetani amejipenyesha, atunyang'anye tiketi, atupe za bandia. Shetani alishtuka alipoangalia bandarini, aliona tumo karibu sana. Sasa kazi anafanya mchana na usiku, tena kwa haraka sana na kwa uchungu mwingi. Shetani alishtuka alipoangalia bandarini, aliona tumo karibu sana. Sasa kazi anafanya mchana na usiku, tena kwa haraka sana na kwa uchungu mwingi. Meli ina nahodha mwema sana, wasafiri tuna matumaini sana. Ndani yake shetani amejipenyesha, atunyang'anye tiketi, atupe za bandia. Meli ina nahodha mwema sana, wasafiri tuna matumaini sana. Ndani yake shetani amejipenyesha, atunyang'anye tiketi, atupe za bandia. Ilani imetolewa na nahodha mwenyewe, kila aliye melini aione tiketi, huenda imeibiwa au amepoteza. Amuarifu nahodha atamusaidia. Ilani imetolewa na nahodha mwenyewe, kila aliye melini aione tiketi, huenda imeibiwa au amepoteza. Amuarifu nahodha atamusaidia. Meli ina nahodha mwema sana, wasafiri tuna matumaini sana. Ndani yake shetani amejipenyesha, atunyang'anye tiketi, atupe za bandia. Meli ina nahodha mwema sana, wasafiri tuna matumaini sana. Ndani yake shetani amejipe.
Umekuwa nasi tangu tulipoianza Sabato hapo jana. Tayari sehemu ya kwanza tulishaimaliza ya usiku, na hivi sasa tunaelekea katikati ya sehemu ya pili ambayo ni ya mchana. Tunasema jina lako litukuzwe. Tunapounganika hapa, tunajua hatufai mbele yako. Tunaomba utakaso wa pekee uweze kutuosha kusudi Roho wako Mtakatifu apate nafasi ndani yetu. Hivi tunaomba uweze kuongea na mioyo yetu. Mimi kama mwelekezi, wasinione wasinisikie, bali wakuone wewe na kukusikia wewe na kukuelewa, na mwishowe sifa zote zikurudie.
Hivi tunaomba tukiamini umetusikia, kwa maana tunaomba katika jina la Yesu mfalme wetu. Amen. Nataka tuweze kuzungumza kwa ufupi fundisho ambalo linasema Samsoni. Fundisho linasema Samsoni. Unaposoma kwenye kitabu cha Waamuzi utapata ile historia ya Samsoni pale, lakini mimi nataka kwa haraka sana, nafikiri niko na dakika kama 30, nitazitumia vizuri. Nataka tusome kitabu cha Waamuzi sura yake ya 16, utanisomea na aya yake ya 20.
Waamuzi 16
16
anasema, kisha akasema Samsoni, Wafilisti wanakujia.
ndio wanakuja.
Hapo wameandika wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua kuwa Bwana amemwacha.
Fikisha pale. Hii ni historia ya Samsoni. Samsoni tunamjua, alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana, na Samsoni alikuwa ni mwana wa ahadi, pia alikuwa ni muamzi. Ndiyo maana kitabu hiki kinaitwa Waamuzi. Alikuwa ni muamuzi wa Israeli. Tunaelewana? Msishughulike sana na mashini, munitazame huku. Tuko pamoja? Huyu Samsoni alikuwa ni muamuzi, na kipindi kile waamuzi walikuwa wanachaguliwa na Mungu. Tuko pamoja? Mnadhiri alikuwa anachaguliwa na nani? Kiingereza mnadhiri wanamuita nani? Nazarite, si ndio? Mnadhiri ni mtu alikuwa wa pekee. Mnadhiri alikuwa na masharti yake. Hakutakiwa kunywa pombe, tena hakutakiwa kunyolewa, na kitu kingine hakutakiwa kuguzaguza maiti. Ukisoma historia ya Samsoni utasikia hivyo. Lakini kwa Samsoni yeye alikuwa busy sana katika kuyavunja hayo yote. Naelewana? Samsoni utampata anawaua Wafilisti. Nakumbuka akiwaua Wafilisti wangapi? 1,000. Akitumia nini? Alitumia taya ya punda ama mfupa wa punda. Ni kusema tayari amevunja mangapi? Mawili. Utampata Samsoni anaua simba. Aliulia simba wapi? Kwenye shamba la mizabibu. Tuko pamoja? Kumbuka hakutakiwa kuguza mizabibu, hakutakiwa kukaa na maiti, na hakutakiwa nini? Kunyolewa nywele zake. Nataka nielezee ili nilenge mahali nafikia. Huyu Samsoni tunamuona pia ameenda kaingiana na kabila ambalo alikuwa amekatazwa. Naelewana? Ameenda akadanganyika na msichana fulani. Msichana aliitwa nani? Delila. Msichana amemdanganyilia Samsoni. Mara ya kwanza akamdanganya, sitaki nielezee hapa, tunaelewa. Alafu baadaye Samsoni amekwisha kutoa nini? Siri yake. Alikuwa na vishungi 7 za nywele. Siku hizi tunaziita nini? Dread. Alikuwa na dread, ndizo zinaitwa vishungi 7 za nywele. Tunaona akidanganywa mpaka mwisho akafanya nini? Akanyolewa, akatoboa siri, akanyolewa. Samson aliteswa sana baada ya kunyolewa. Kumbuka kabila la Wafilisti walikuwa pia ni maadui wa nani? Wa Waisraeli. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Samsoni ametoa siri, amenyolewa. Nataka niende haraka haraka kusudi nifikie lengo langu. Amenyolewa, ametobolewa macho. Alafu baadaye ameanza kupata mateso. Tuko pamoja? Samsoni baada ya kupata yale yote Namlinganisha leo Samsoni na Wakristo wa leo. Tunaelewana? Samsoni alikuwa na mfano wa kuonekana vizuri sana kwa nje. Alikuwa ni mtu mwenye nguvu, ni mtu ambaye wazazi wake ni wacha Mungu, lakini kwa nje Samsoni anaonekana vizuri, lakini ndani alikuwa na kasoro na nani? Na Mungu wake. Samsoni namfananisha na mshiriki ama mwenzetu hapa ambaye kwa muonekano wa nje tunamheshimu, tunamuona vizuri, lakini ndani yake hawana mwelewano na nani? Na Mungu. Huyu Samsoni unaposoma hiyo sura yote ya 16, Samsoni alipoitwa Wafilisti wanakuja, alisema nini? Nitaamuka nijinyoshe kama siku nyingine yote, alafu nifanye nini? Nipigane na, kwa sababu alikuwa anajiamini ako na nini? Ako na nguvu. Lakini kuna fasi ya mwisho hapa amemalizia, hakujua Mungu amefanya nini? Amemwacha. Kumbe na sisi hapa ni mfano wa Samsoni. Mara nyingi tunasema si mimi nikiitwa nitaenda tu pale nihubiri, nitoe Biblia mafungu kadhaa, roho ya unabii, na siku itakuwa imefanya nini? Imeisha. Lakini kilichonifurahisha kimoja cha Samsoni, kumalizia kwake. Mwandishi mmoja niliwahi soma maandiko yake, alisema hakuna kitu kibaya. Mara nyingi huwa tunafikiria kitu kile kibaya sana duniani ni kifo, si ni kweli? Hata mtu akifa tunahuzunika. Lakini yule aliandika kile kitu kibaya sana duniani ni kuishi bila malengo. Tunaelewana? Kuishi bila malengo. Lengo lako ni nini? Hapa kilichokuleta hapa leo, Mzee Laban, ni kwa sababu ni Sabato. Yaani sisi tumefanya kawaida. Tukija hapa bila malengo, ndio maana unasikia tunaambiwa hamuimbi. Kaeni hivi fanya, lakini ukija na malengo hata na sauti itatoka vizuri. Kumbe kuishi bila malengo ndio ajali kubwa sana duniani. Tunaelewana? Ni kusema huyu Samsoni alikuwa busy sana, hakuyajali mambo ya nani. Utaisoma kwenye PP chapter ya nafikiri ni ya 54 inayosema Samsoni hakujali mambo ya Mungu. Lakini kilichonifurahisha ni mahali ambapo walimpeleka katika kuvuta ile mashini. Ilikuwa inasiaga nini? Alikuwa anasiaga ngano. Wanasema ni mashini ambayo ingevutwa na ng'ombe kadhaa, lakini yeye alivuta peke yake. Katika ile hali yake akivuta ile mashini, nywele zinaanza kuota. Wafilisti wanashangilia, wanashangilia, lakini hawajui Samsoni kimoyomoyo anaomba Mungu. Hebu tusome fungu lake la 25. Waamuzi 16:25.
Panasema, ikawa mioyo yao iliposhangilia wakasema, mwiteni Samsoni ili tumfanyie michezo.
Ndio.
Basi wakamuita Samsoni atoke gerezani akacheze mbele yao.
Ndio.
Wakamweka katikati ya nguzo mbili.
Ndio. Kisha pale. Hapa tunaona baada ya Samsoni nywele zake kuota, wamempeleka kwenye ukumbi. Pale wanasema ni kupiga show. Sasa pale ni kama wana mudhihaki. Wanamchezea, wanamchezea, lakini kuna ombi moja liliombwa na Samsoni. Na ombi hili halikuwa ombi tu la Agano la Kale. Niliwahi lisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 23 nafikiri. Wacha nifike pale nione kama ni hapo. Sura ya 23 43.
23:43.
23:43 anasema kwamba Yesu akamwambia, amini nakuambia leo.
Anzia 42.
42 panasema, kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Anasema, Yesu unikumbuke utakapokuja kwa ajili ya nini? Ya ufalme wako. Yesu akamwambia, ndiyo,
Yesu akamwambia, amini nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
ndiyo. Ombi kama hili liliombwa na Samsoni kwenye kitabu gani? 16, kitabu cha Waamuzi na aya yake ya 28.
Anasema Samsoni akamwita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitende nguvu, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu,
Samsoni akamuita Bwana, ndiyo, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu. Ndiyo. Mara hii tu.
Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
Ndiyo. Ndiyo. Samsoni anamulilia Mungu. Baada ya kufanya vile vyote alifanya, hapa amekuja akamulilia Mungu. Akamwambia, E Mungu, unikumbuke. Mara hii tu. Ukafanya nini? Ukanitie nguvu. Samsoni, waliosoma kwenye pipi na katika kitabu hiki, walimsimamisha kwenye nguzo. Nguzo mnajua ni nini? Nguzo ni pila Kiingereza, zenye zinashikilia kama zile nyumba za koroga, kunakuwa na zile pila za mawe ambazo zimeshikilia.
Pila.
Samsoni anasimama pale, anafanya nini? Anazisukuma, nyumba yote inafanya nini? Maandiko yanasema Samsoni aliwaua watu wengi kuliko alivyokuwa akiwa na macho. Tunaelewana? Kile ninataka tutoe hapa kwa funzo hili ni gani? Unaposoma kwenye kitabu cha PP 500, kitabu cha Wazee na Manabii, sura ambayo inaitwa Samsoni, ukurasa wa Kiingereza ni 562, 562. Utatafuta kwenye pipi mahali wanaanzia paragraph inayosema ahadi ya mbinguni. Kuna mtu anacho? Ha?
Kwa Manoa. Ahadi ya mbinguni kwa Manoa.
Kwa Manoa.
Ahadi ya mbinguni ndiyo. Sasa nataka usome mahali pale katikati, mahali wanasema kama Samsoni angetii amri za mbinguni. Unapata?
Naweza pata kwa Kiingereza tu.
Ndiyo. Wacha nisome kwa Kiswahili. Wanasema kama Samsoni angetii amri za mbinguni kwa uaminifu kama wazazi wake walivyofanya, mwisho wake ungekuwa mzuri na wa furaha. Lakini kujichanganya na waabudu sanamu kulimchafua. Sijui kama maneno haya mmeyasikia. Mji wa Zora ukiwa karibu na nchi ya Wafilisti, Samsoni alikwenda kujichanganya nao kwa makubaliano ya urafiki. Kumbe kile mara nyingi huwa kinatutenga na Mungu ni kutotii maelekezo ya wapi? Ya mbinguni. Tunaambiwa kama Samsoni angetii, mwisho wake angemalizia nini? Vizuri sana. Lakini kwa sababu ya kutotii, Samsoni tunaona Akimalizia vibaya, akifa vibaya, na maisha yake yakawa ya mateso mno kwa ajili ya kutotii. Kwenye kitabu napenda sana hapa, na sisi tuweze kujiuliza, je, maisha yetu ya kila siku tunamuiga nani? Tuko pamoja? Maisha yetu ya kila siku, unapopima jioni, kama kungekuwa na mizani, nani angekuwa ameshinda? Turi kumwe? Kama tungekuwa na mizani jioni, tangu asubuhi ulipoamka hadi jioni, mizani upande wa Mungu na wa shetani, ni upi ungekuwa na uzito? Kitabu hiki ninapoenda kukisoma, ni maswali ambayo mimi mwenyewe hupenda kujiuliza. Mr. Kariuki, nataka uingie kwenye kitabu cha devotional book kinaitwa Imani Ninayoishi Kwayo. Nasema hivi, niko kwenye ukurasa, ni chapter ya 207, chapter ni ukurasa wa 213.
200 na ngapi?
13. Ni Julai 26. Umefika pale? FLB, Faith I Live By. Nataka tusome hapo kwanza, alafu tutaruka mahali pengine. Nasema hivi, the work of the investigative judgment and the blotting out of sins is to be accomplished before the second advent of the Lord.
Nasema hivi, eti kazi ya hukumu ya upelelezi na kusafishwa ama kuondoleo la dhambi itakamilishwa kabla ya ujio wa pili wa Kristo.
Ndio. Ndio. Since the dead are to be judged out of the things written in the books, it is impossible that the sins of men should be blotted out until after the judgment at which their cases are to be investigated.
Nasema hivi, eti kwa sababu walio wafu hukumu yao, yani watafanyiwa hukumu kutoka kwa yale mambo yaliyoandikwa kwenye vitabu, haiwezekani kwamba dhambi za watu ziweze kuondolewa hadi baada, hadi nini? Until after the judgment at which their cases are to be investigated. Hadi baada ya hukumu ambayo kesi zao zitaweza kupelelezwa.
Ndio. When the investigative judgment closes,
Wakati hukumu ya upelelezi itakapositishwa ama kamilishwa, itakapofungwa,
ndio, itakapofungwa, Christ will come
Kristo atarejea ama atakuja,
and his reward will be with him to give to every man as his work shall be.
Ehe, na reward.
Atawapa
Na atawapa watu kulingana na kazi ambayo kila mtu ameifanya.
Ndio. Sasa hapa ni tujiulize, wakati walipokuwa wanamtesa Samsoni, hawakujua alikuwa anaomba kimoyomoyo, akisema, "Bwana, unipe nini? Unipe nguvu mara hii tu." Sasa sisi tujiweke katika hiyo mizani.
Wakati umeenda ukajichanganya, huo unamlilia Mungu? Sababu anasema dhambi ambazo hazijatubiwa hazitasamehewa.
Sita
Nilitaka ili tuelewe hapa vizuri, nataka tusome, ruka kwenye August 2, kitabu hicho hicho.
August 2.
Ni ukurasa wa 220.
August 2, 220.
220. Kwanza mtu anisomee kitabu cha Mathayo sura ya 22, 37 na 38. 22, 37 to 38. Matthew, haraka haraka tunaokoa muda. Naona nabaki na dakika chache.
Mstari wa
37, 38.
anasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Ndiyo.
38. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza.
Ndiyo. Ni kusema kama Samsoni angempenda Mungu kwa moyo wake wote, mateso aliyoyapitia hayangefanya nini? Hayangempata. Na sisi iwapo tutampenda Mungu kwa moyo wetu wote, kile ambacho kimeandaliwa kwa wasiotii hakitafanya nini?
Sita tupate.
Hakitatupata. Sasa kwenye kitabu hiki kina maswali. Najua wengi waliwahi jiuliza, tuliwahi soma na nyinyi, lakini tuyarudie tukiyatafakari kwa undani. Hapa wanasema hivi, mahali wanasema many profess to be on the Lord's side. Umepata?
Nimepata.
Haya, nataka uweke kwa Kiswahili nasema many profess to be on the Lord's side but they are not.
Wengine huwa wanasema ama wengi husema kwamba wako kwenye upande wa Mungu lakini hawamo kwenye huo upande.
Wengi. Ndio. The weight of all their actions is on Satan's side.
Eti uzito wa matendo yao mengi yako kwenye upande wa shetani, ama matendo yao mengi yako kwenye upande wa shetani.
Uzito wa matendo yao mengi imo kwenye upande wa nani?
Kwenye upande wa shetani.
Wa shetani. By what means shall we determine whose side we are on?
Eti tutawezaje kupambanua tuko kwenye upande gani?
Upande gani? Who has the heart?
Ni swali.
Ni swali.
Ni nani yuko na ule moyo?
Nani ako na moyo wetu? Who has the heart? Nani ako na moyo wangu?
Oh, nani yuko na moyo wangu?
Ni maswali sasa tujiulize. Nani ako na moyo wangu?
Nani yuko na moyo wangu?
Who has the heart? With whom are our thoughts?
Fikira zetu ziko na nani? Yaani tunafikiria kuhusu nani?
Hapa sitaki tujumulishe. Ujiulize fikra zangu ziko na ni nani ninayependa kumuwaza sana?
Ziko na nani?
La pili nasema upon whom do we love to converse?
Tunapenda kuongea kuhusu nani?
Ni nani tunayependa kumzungumzia?
Kumzungumzia, tunamzungumzia kuhusu nani?
Lakini nimesema tujumulishe, tusijumulishe.
Oh, ni mtu mmoja.
Ikuwe ni sasa iweke vizuri.
Napenda
Kumzungumzia ndio.
kuzungumzia nani?
Who has our warmest affection and our best energies?
Hiyo hebu nisaidie kuweka.
Ye wanauliza nani aliye na ule upendo wetu wenye joto na nguvu zetu zile nzuri, si ndio? Nani huyo aliye na, ni nani tunayempenda sana na ule upendo wetu wa joto, si ni kweli? If we are on the Lord's side, our thoughts are with him and our sweetest thoughts are of him.
Kama tuko kwenye upande wa Kristo, mafikira zetu zitakuwa Kwenye fikira zetu ziko naye ama ziko kwenye upande wake, na zile fikira tamu sana, zile nzuri sana ziko kwenye upande wake, yaani tunamuwazia.
Ndiyo. Sijui kama haya maswali tuyarudie tena ili tuyashike vizuri. Wanauliza swali la kwanza hivi. Who has the heart? Nani aliye na moyo wangu? With whom are our thoughts? With our thoughts. Nani aliye na nini?
Fikra yetu, mawazo yetu.
Na fikra zetu na mawazo yetu. Upon whom do we love to converse? Nani tunayependa kumzungumzia?
Ndiyo.
Hapa wanasema hivi, who has our warmest affections and our best energies? Kariuki,
Nani ambaye ako na
ule upendo wetu.
penzi, mapendo, upendo wetu ule wa ndani na nguvu zetu zile kubwa zaidi, zile nzuri zaidi.
Zile nzuri. If we are on the Lord's side,
Ikiwa tuko katika upande wa Bwana,
our thoughts are with him and our sweetest thoughts are of him.
ikiwa tuko upande wa Bwana, mawazo yetu yatakuwa pamoja naye na mawazo yetu yale mazuri zaidi ama matamu zaidi yatakuwa ya kumfikiria yeye.
We have no friendship with the world.
Hatuna urafiki na dunia.
We have consecrated all that we have and are to him.
Tumejitoa yote ambayo tuko, we have consecrated all that we have.
Yeah. Tumetoa yote.
Tumejitoa yote ambayo tuko nayo kwake,
Ndiyo. All that we have and are to him.
yote ambayo tuko nayo na yote ambayo ni yake.
Ndiyo. We long to bear his image,
Tunatazamia kuakisi ama kufanana na yeye,
breathe his spirit,
kupumua roho yake, kufanya mapenzi yake
do his will, and please him in all things.
na kumpendeza katika kila mambo, kila jambo.
Ni kusema iwapo tutakuwa upande wa Mungu, tutaakisi sura ya Yesu, si ndio? Tutajitoa sisi wenyewe na kile ambacho tulicho nacho. Baadaye tutapumua roho wake. Tunaelewana? Na hatimaye tutafanya mapenzi yake na and please him in all things, na kumpendeza katika mambo yote. Ni kusema fundisho hili la Samson ni refu sana. Tungelikuwa na muda tungelirefusha. Lakini kile ambacho nilitaka tukitoe pale, wakati Mungu anasema tuingililie kwa mlango, anajua kuna madirisha huku, si ni kweli? Lakini kile anatafuta kwetu ni nini? Ni utii. Kama mtapita wapi? Kwenye mlango. Wakati Mungu anasema leteni zaka na haachi neno kamili, anamaanisha kwa sababu anajua zaka tunaweza tukaleta, si ni kweli? Lakini kamili je, huwa tunaleta? Sababu zaka ndiyo huwa inaletwa, lakini kamili huwa tunaitoa. Haya maswali tujiulize. Samson alinipendeza kwa kumalizia kwake. Aliambia Mungu, unikumbuke mara hii tu. Na sisi liwe ni ombi letu na ombi la kila mmoja wetu. Waambie Mungu, katika kazi yangu unikumbuke. Katika mambo ninayoyapanga ufanye nini? Unikumbuke. Lakini zaidi ya yote unikumbuke katika ufalme wako. Tuko pamoja? Fungu la 30 hapa kwenye kitabu tulichokisoma sura ya 16, Samsoni alipoomba kuna maneno aliyosema hapa. Fungu lake la 30. Akasema hivi, Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu waliouawa wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale Aliowaua wakati wa uhai wake. Kama tungesoma historia ya Samson, ungeona alikuwa mtu wa aina gani. Imagine mtu ambaye anashika mbweha mia ngapi? Waliowahi soma 300. Mbweha 300 anawafunga wawili wawili, tena anawakisha moto wawili wawili, wanaenda kuchoma mashamba ya ngano. Leo hii wewe unaweza ukashika angalau umbwa mbili ufunganishe. Hebu jiulize, Samson alikuwa ever busy, ever busy kwa mambo ambayo Mungu alikuwa amemkataza. Alikuwa busy. Leo hii uambiwe tunataka umbwa, hata wacha umbwa, tunaweza sema umbwa ni kali, paka. Uambiwe tunataka paka ngapi? 20. Utawashika aje? Kamoja tu unashindwa kukashika. Samson yeye anashika mbweha mia ngapi? 300. Nilikuwa nasoma kwenye kitabu hiki najiuliza, alikuwa anafunga, anawashika naweka wapi? 300. Samson huyu alikuwa amekatazwa kuguza mzoga. Tunaona kila asali kutoa wapi? Kwa mzoga upi? Wa simba. Imagine. Samson huyu aliambiwa asikaribie maiti. Alikasirishwa na Wafilisti, hapo hapo anafanya nini? Anawaua. Lakini kilichonifurahisha, alisema, E Mungu, unikumbuke. Kumbe na baada ya sisi kuwa tumeanguka, katika dhambi, katika majaribu, na sisi tuna nafasi ya ngapi? Ya pili. Lakini hili halitupi nafasi ya kufanya dhambi. Tunaishi kipindi ambacho ni kipindi cha hatari sana. Ni kipindi ambacho ni cha mwisho. Wakati ambapo Kristo anakaribia kuamuka kwenye patakatifu mno. Sijui kama faili yangu imevutwa na mimi ninaishi hapa, lakini sijui kama Mungu alifanya nini, aliniacha. Kumbuka Samson alisema nitaamuka nijinyoshe kama siku zingine, lakini hakujua nini Mungu amemwacha. Hebu niweze kumalizia pale nikisema tuwe na ombi kama Samsoni, unikumbuke kwa mara hii tu, na ikuwa ni mara ya mwisho, sio kama yule mwizi pale msalabani alimwambia Kristo, utakaporudi na ufalme wako fanya nini? Unikumbuke. Kristo akamhakikishia pale. Mungu wetu ni Mungu wa second chances. Ana huruma kwa watoto wake. Hebu Mungu atubariki kwa hayo machache.
Amen.